Kwa hiyo sometimes kwa waandaaji pia ndo wanaowazingua hao wasanii. Nakuja kupingana na kauli ya Baba Levo pia kwamba alisema Diamond atakafanya atumbuize Yanga Day. Akataka milioni 300. Hakuna msanii wa kumlipa milioni 300 show za bongo za ndani Bongo. Diamond leo ana perform wapi? Morogoro. CCM wanamlipa milioni 300. Hamna kitu kama hicho, tusidanganyane, tuache kuongeza sifuri kwenye vitu vya msingi. Hakuna msanii Bongo anaweza kulipwa milioni 300 ndani ya nchi hii kwenda kuperform popote pale. Alafu pia tusijisaulishe Alikiba, Diamond, Rayvanny, Harmonize waliowafanya nyinyi mkaitwa Alikiba saizi top stars yule Diamond nani ni hawa wafansi ambao wanatoa viingilio 5,000 10,000. Si umeelewa hiyo kitu? Tuache kutengeneza attention kubwa kwa mashabiki kuamini hii basi mtu kawa huge. Oya bro, hamna kitu. Hawa wakubwa Burna Boy, Wizkid, Davido kwao kule Nigeria hawatumbuizi kwa bilioni wanazozipata nje ya Nigeria. Si umenielewa? Ile bilioni 140, bilioni 4 aloipata sijui nani Rema kutumbuiza kwenye harusi ya Ambani India, hawezi kutumbuiza kwa bilioni hata milioni 100 ngapi haifiki kwa kutumbuiza pale pale ndani ya nchi ya Nigeria. Bro, wale jamaa wana heshima zao. Heshima zao ziko wapi? Wakiwa ndani wanaishi kinyumbani. Si umenielewa? Wakitoka nje wanaishi kistar kulingana na vile wanavyochukuliwa kule. Hayo ndio maisha ya msanii anataka. Badilika kulingana na, tuache kuongeza sifuri kwenye vitu ambavyo havina maana.
Baki hapo hapo, naona umeniletea topic ambayo kidogo ingenizalishia swali baadaye. Nashukuru umeileta hapa. Na kama nikirejea kauli yako, siku zote hatufanyi kwa sababu ya kumchukia msanii, hatufanyi kwa sababu ya kuchukia labda hatua alizopiga msanii, ila kiuhalisia tunataka kutengeneza. Mimi nitakuuliza maswali mawili matatu afu nikuache utiririke mwanzo mwisho. Yawezekana ikawa ni sehemu ya elimu. Of course kwenye kauli ya Baba Levo mimi mwenyewe nilisikiliza. Hata ukipita kwenye comments kidogo watu wengi wameenda against na Baba Levo kwamba mdada wa watu katulia anaendelea kusikiliza biashara ya matikiti ambayo Baba Levo anaitoa. Alianalyze vizuri kabisa mipango ya Diamond Platnumz na aina ya show ambayo anataka kuifanya na kwa nini alidemand milioni 300. Lakini hapo hapo tusisahau kwenye mapumziko ya ni Super Bowl nadhani watu wana perform free na gharama ni za kwao, ngoja tuliache hilo. Nikirejea kwako, mimi maswali yangu ni mawili kama si matatu. Unadhani thamani ya Diamond Platnumz haifiki milioni 300? Kwa nini unasema hakuna msanii yeyote anaweza kademand milioni 300? Unahisi thamani yake haifiki kwa sababu mpaka ameomba hiyo pesa, ina maana anajua thamani yake na kitu anachoenda kukifanya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unasema umetolea mfano Nigeria na nini kwamba wameanzisha uzalendo kwao. Huoni kwamba pia sisi tunatakiwa kuwalipa vizuri zaidi ndani ili wapate kiburi pia cha kwenda kudai pesa kubwa huko nje? Hiyo la pili. La tatu na la mwisho, umesema Baba Levo ni mtu wa kuongeza sifuri. Je, kuna ukweli na uongo kiasi gani kwenye hii kauli yake? Tumalize na hiyo.
Asante sana. Kwanza na maswali matatu ya maana kabisa ambayo niliyatarajia. Naanza kujibu swali lako la kwanza. Tanzania hii, ndani ya Tanzania hii kwa sasa hakuna msanii mwenye thamani ya milioni 300 kutumbuiza ndani ya Tanzania.
Hakuna mwenye thamani hiyo hatakiwi kulipwa hata kama tamasha limeandaliwa na mtu yoyote, au ni kutokana na vipato vyetu?
Asante sana. Swali lako zuri sana. Si kutokana na vipato tu. Not, yani vinaweza ikawa zikawa ni some parts, lakini hata kwa uhalisia. Na uhalisia unaanzia wapi? Tuanze kwa msanii mwenyewe. Ana thamani hiyo ya milioni 300 unayoisema? Si umeelewa? Hiyo unavyozungumzia milioni 300 bro. Milioni 100, yani moja moja ziwe 100. Hospitali hapo unaipata. Hospitali zahanati kubwa kabisa ambayo inaweza kutoa huduma zote za sasa.
Zahanati
Tunakuja tuachie hiyo mbali. Milioni 100 nakuja sasa kwenye hiyo milioni 300.
300.
Wewe ndio msanii unataka kulipa? Je, una thamani halisi? Nataka kuthaminisha. Naanza kuthaminisha wapi? Naanza kuthaminisha kwenye ubora wa kazi yako.
Kazi yako
One. Ubora, si umeelewa?
na hapo ndo kwa muhimu sana, sababu ndo biashara yako ilipo, kazi yako.
Ubora, yes. Ubora, nguvu yako kwenye audience. Sawa? Tupo wote?
Naam, naam, naam.
Na tatu, ukubwa wa hilo tamasha ambalo litakufanya wewe ulipe milioni 300. Sawa? Na kuuliza swali dogo sana ambalo naweza nikajibu hilo swali lako vizuri kwa ufasaha. La hana thamani au na au litakuja utetea hoja yangu kwamba hakuna Mtanzania mwenye thamani ya milioni 300.
Niambie kati ya wasanii wako wakubwa wote top 5 unataja hapo Tanzania. Nitakwambia Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny. Sawa, Zuchu, Marioo anafuata boy. Niambie Diamond au Alikiba, top cream tuichukue hiyo. Nani mmoja hapo alishawahi fanya tamasha la kwake binafsi peke yake ambalo lilimuingizia zaidi ya milioni, zilimuingizia milioni 300 without influence ya partners?
Partners, yes.
Sijui unanielewa maana yangu, na naomba matimu wa chawa chawa wote wanielewa wanavyokuja kunikosoa, nikosoe kwa facts, usikurupuke. Si umenielewa? Sasa nakuja swali langu kubwa sana hapa. Je, tuje kwa Alikiba. Ana tamasha gani la ndani ya nchi alowahi kuliandaa likampa cash 300 million Tanzanian shillings?
Thamani ya milioni,
Lipo?
labda hajasema pia tujaona.
No. Mostly of matamasha yetu tunayakwaya kuwalipa hata wale wasanii wanaotusindikiza kwa kutumia media partners.
Yes. Au sponsors.
Exactly, that's it. Sponsors.
Na hatuna consistency pia kwa sababu matamasha mengi ya wasanii hayana consistency.
Hatuna consistency. Yeah. Exactly. Wasafi Media, si mwaka umekatika tayari, tumeanza mwaka mpya huyu.
Na Wasafi Festival ile.
Wasafi Festival sijui nini. Hii studio mbele Dar es Salaam ilifanyika?
Na iliisha juu juu. Hapana, mpaka sasa bado.
Upo? Si umenielewa? Bro. Nakutajia tamasha kubwa ambalo linaweza ikatoa kamlipa msanii yote. Kwanza naomba wanieleweke, si kwamba hakuna kampuni au mtu wa kumlipa milioni 300 msanii yoyote Bongo akatumbuiza kwake. Wapo wengi sana. Si Mo, si GSM, si Bakhresa.
Hela ndogo hiyo.
Yaani naweza kutajia hata mtu binafsi tu. Si umeelewa? Yaani unaweza kukuta hata Mr. Manguruwe tu tukampa airtime bure akawa na uwezo wa kumlipa msanii milioni 300. Si umeelewa? Lakini wewe msanii mwenyewe ambaye una demand hiyo milioni 300, ushawahi fanya show ya kwako mwenyewe ikakuingizia hiyo milioni 300? Naeleweka hapo?
Na kupata vizuri sana.
Na unaanza kunipata nilikuwa namaanisha nini? Hiyo ndio ina conclude mimi kwangu kuambia hakuna msanii mwenye thamani ya kulipwa milioni 300 na within our country. Nje ya Tanzania luksa. Kwa sababu gani nasema nje ya Tanzania luksa? Kwa sababu hata viwango vya local vya exchange, currency exchange ni quite different.
Yeah.
Ndio maana msanii wa Marekani kwenye YouTube wa viewers na msanii wa Tanzania YouTube viewers malipo yake ni tofauti because of the currency.
Tofauti na currency
Sio umeelewa? Si cha ajabu akatoka akaenda kuperform kwenye African CAF Champions of League au UEFA au akaenda Ujerumani akaenda Spain kama hivyo, akalipwa hata milioni 500. Sina shaka. Sio umenielewa? Atalipwa hiyo milioni 500 kulingana na wingi wa tiketi zilizouzwa, kulingana na makubaliano nayo kule nje, kwa sababu hata thamani ya pesa iko.
iko juu. Lakini na ukubwa wa tamasha labda lenyewe.
Exact. Sishangai yeye kwenda South Africa akalipwa milioni 300 kwa sababu shilingi 5,000 ya Tanzania, shilingi 5,000 South Africa, randi 5,000. Sasa na karibia 730,000 na ya Tanzania. Umeona tofauti yake?
Yes.
700,000 na 30,000 na 700,000 plus shilingi randi 5,000. Sio maana. Kwa hiyo ukiconvert kama kwa milioni 300, maana yake tufanye kwa randi 5,500 sasa na milioni. Si ndio? Sasa mtu akampatia SA randi 10,000 shilingi ngapi?
Katoboa.
Yaani nini randi 100,000 shilingi ngapi?
Katoboa.
Si umeelewa? Au mtu akamwambia bwana nitakupa randi milioni 1, hela ngapi?
Marefu.
Nyingi sana. Si umeelewa? So binafsi mimi ninavyosema hakuna msanii mwenye thamani ya milioni 300, tuache kuongeza sifuri, tuongee uhalisia. Sawa? Kwa Tanzania, kwa sababu kwanza Tanzania hii hakuna msanii aliyeshawahi fanya show peke yake yeye akaingiza hiyo milioni 300 pasipo sponsors, hakuna. Na sio sponsors tu, pasipo kusindikizwa na wasanii wengine.
Na wasanii wengine
Upo? Kwa nini kina Wizkid, kina Burna Boy wanaingiza B? B kule wanaingiza kwenye maviwanja makubwa, sio nini Mo Arena, sio nini nini huko. Yuko mwenyewe.
mwenyewe.
Si umeelewa?
Na people they came for you.
You see?
Au kama watakuja wengine just supporters, lakini kwa sababu yako.
Bro, Single Again haiwezi kufanya wewe ukapewa milioni 300 Tanzania.
Yes.
Komasava haiwezi kufanya wewe ukapewa milioni 300 Tanzania, bro.
Kwa maana hiyo tupambane zaidi kujiuza nje.
That's it. Sasa unapopambana kujiuza nje, usiharibu nyumbani. Nyumbani ndio kuliko kunako kutambulisha nje. The way sisi tunavyopita hey! Nje kule unasema mbona wewe anapewa attention kubwa sana? Ngoja tumfuatilie. Ndiko thamani yako inaweza kutengenezwa.
Bro, unajisifia na gari kali, nyumba kali, mamako analala kwenye kirago. Hamnaga kitu kama hiyo babu. Hakuna. Sio umeelewa? Thamani ya Mtanzania, thamani ya msanii yote kutumbuiza within ndani ya Tanzania amezidi sana milioni 50. Si umeelewa?
Pasho.
Yaani huyo mkubwa mkubwa, hiyo show yake alisai ametimiziwa kila kitu, atalipwa madansa nini, atavalishwa kila kitu, amelipwa cash 50 million.
Ni moja.
Nakubali. But
Seti standard Chibu kwamba tangu mwaka juzi kwamba bila 100 umpandishi.
bro, sio kwa tamasha la nyumbani brother. Yaani hata saizi tukichimbua hapa tumpigie simu mwana CCM mmoja au ambaye yupo kati huko chani. Chibu amepewa shilingi ngapi kwenye tamasha huko? Bro, ukiona imezidi milioni sasa, ukiona imezidi, kwani hizi zinazovuja Mange Kimambi anavujisha zinatoka wapi?
Kataba sasa ni siri.
Si huko huko huko.
Kwa wao.
Sasa si umeelewa?
Okay, swali langu la mwisho lile pale kuhusu kauli
Na kuja swali lako la Baba Levo.
ya Baba Levo. Katudanganya ama na usahihi kiasi gani? Alitakiwa aseme nini hasa kwa Watanzania?
Kiuhalisia ni hivi. Kwa sababu yeye ameona Alikiba ka perform kwenye tamasha kubwa, basi alikuwa anahitaji msanii mkubwa pia awepo.
Awe.
Nakubaliana na wewe. Uhalisia ni hivi, kwa mtiririko wa zile issues zake. Ni kweli Diamond sio Diamond peke yake. Unaweza kukuta hata sio Yanga peke yake, unaweza hata Simba walimuapproach Diamond. Si mara wakashindwana, lakini usije ukaniambia kwamba Yanga ndio nakubali walimuapproach Diamond. Sawa. Sidhani kwamba walishindana kwa sababu alitaka milioni 300. La hasha, sio kweli. Hivi bro, nikwambie kweli. Kulipwa milioni 300 kutumbuiza siku hii?
Tena pale ni si zaidi ya dakika 20.
Masaa, yani tufanye tu lisali moja.
Na uwezi kupata nafasi ya kuperform lisali zima pale.
Sawa, lisali, mimi nakwambia tufanye tu lisali. Halafu umekubali kufanya promo ya jezi ya msimu mzima ambayo imeenda. Sasa umeona jezi Yanga imeenda. Kumbuka
Na sio jezi tu, hata promo ya nyimbo yake kama Sava imehusika.
imeenda pia. Si umeelewa?
Yanga.
Sasa nakwambiaje?
Kwa Yanga wamejitoa pia.
Umeelewa? Sasa nakwambiaje? Imagine hiyo ni jezi inayotumika msimu mzima, almost mwaka mzima wa ki session ya mpira. Si umeelewa? Hiyo kwamba shabiki ataivaa, akitaka kuingia YouTube atasikia koma sasa jezi imevaliwa hii. Si umenielewa hiyo kitu? Asidimandi milioni 300.
Hajadimandi
Afu aje demand milioni 300. Kwa hiyo uongo sometimes wewe una vipimo, tu tuna balance. Yaani msanii yule demand milioni 300 kwenye kuperform kwenye show, asidemand milioni 300 kwenye
kwenye tangazo.
niambie. Bro, tunakutana wewe mimi, haya tuje kwetu sisi Hatua TV as a media.
Tupe
Tumekutana na visanga vya watu wanataka tuwauzie content wangapi? Sisi tuna balance. Huyu amepanda, wewe ukifika dau fulani sisi tunakupa content.
tunakupa content.
Sisi tushakuwa wazi. Unataka presenter fulani haina shida. Yuko, unamtaka presenter teacher yupo, anakuja ku host hana shida, lakini fika kiwango fulani.
Kuja kuhost
Sio wanatukimbia wenyewe. Si umeelewa? Tunafanya matangazo mangapi? Sisi tunakubaliana. Yaani ukubali kufanya tangazo ambalo litasiki hulu here. Afu uje ukatae udemand hela ndogo, afu uje uchukue shilingi 10,000 kwenye tangazo la mwaka mzima ambalo litaishi of course muda wote. Alafu uje ukatae eti 200,000 kwenye tamasha la kuperform.
dakika kadhaa.
Is it true bro? Uongo una vipimo.
Kwa balance kidogo.
Si umeelewa? Tu na balance kidogo. Kwa hiyo kiuhalisia ni hivyo, kibongo bongo hakuna msanii wa kulipa milioni 300 kwa tamasha la ndani. Naomba nieleweke hapo. Hakuna, ndio maana ukifuatilia hata kwa Baba Levo, comment robo tatu ya comment zake mle ni negative.
Hakuna
Sio kwamba wanaopinga mle ni mashabiki wa Yanga tu peke yake, hata wa Simba hapa wapenzi wote wa mpira. Hakuna bro. Tusidanganyane, tu tunaambizana ukweli. Tusiwape ukubwa huo. Bro, mimi nafuatilia sana muziki. Wasanii wa Nigeria kwenye performance za nyumbani bro, kwenye matamasha ya nyumbani walipo pesa ya kawaida sana. Lakini wale jamaa wanafanya kazi kwa bidii kwa sababu wanaamini pesa ndefu iko.
nje
Joh Makini mwenyewe alikwambia kwenye muziki una pesa nyingi, kazi kuu.
kuzitafuta kuzifikia.
Si umenielewa? Alikuwa anamaanisha uzifikie, sio bongo hapa. Nje huko. Bro, fanya makolabo ya watu wakubwa kina Jason nani nani huko. Fanya muziki wako mzuri. Njoo na ngoma nyingine mpya kali kuliko kwa Masava. Utapata B, so million B huko nje, so bongo. Nyumbani huna. Andaa tamasha lako wewe mwenyewe pale Taifa. Ngr.
Tuione hiyo pesa. Okay? La mwisho teacher, elimu ambayo wanatakiwa kuipata si wasanii peke yake, hata hawa sasa machawa wao ambao wanaenda kuongezea hivi.
Si umeelewa? Yeah.
Wanatakiwa waelewe nini kuhusu haya matamasha?
Kwanza kabisa kuwa na uelewa kwenye yale matamasha. Yale matamasha hayawasaidii Simba wala hayawasaidii Yanga peke yao.
Yes. Yanauza.
Kupitia yale matamasha ndo kujulikana.
Ndio maana kutoa bure mwenyewe.
Yaani wewe msanii ndo platform yako.
Unaenda kujiuza.
Rayvanny unataka kuniambia amelipwa shilingi ngapi pale?
Lakini ona bado kafikiria niingie na kitu cha tofauti.
Kwa nini? Kwa sababu anajua that is a huge blow.
Hadi
Unavyozungumzia Afrika saa hizi, dabi inayokwenda kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi barani Afrika ni Simba ni Yanga.
Simba.
From where? Tanzania. Bro, watu wamesafiri kutoka Mombasa. Watu Shafia Dauda alikuwa Kongo, watu wamevaa kwenye tamasha la Yanga leo, watu wamevaa jezi za Yanga kama wote wako.
Kenya alikuwa kibao. Alafu mpya.
Can you imagine? Si unanielewa?
Pata.
Imagine Yanga inazindua tawi South Africa. Yanga inazindua tawi Marekani. Can you imagine that? Si umeelewa? That is a huge platform. Kupitia lile tamasha watu 60,000 plus. Kwa sababu watu wamekaa mpaka kwenye ngazi za kutembelea, means 60,000 plus wanakutizama wewe, alafu plus medias nje zinakuangalia wewe.
Wanakutazama. Plus kibao nje.
Do you think pale saizi atoki mfuata msanii yoyote ambaye kwa kujui kupitia Simba na Yanga, you know Harmonize, I know him.
Uliperform, aliperform.
Yeah, oh Meja Kunta, I know him. Alikiba, oh. I know that guy. Yeah, he's so super. He performed. Sio unaelewa? Kwa hiyo kwenye haya matamasha hawa machawa viongozi wote kudemand hizo pesa ndefu hakuwasaidii. Kwa nini? Waliomo mle ndo hao mnaotaka waje kwenye matamasha yenu.
Na mshawishi pale.
Si umenielewa?
Kuna mtangazaji mmoja nimependa, mchambuzi anasema mwangalie Rayvanny. Mtu anaweza akachukulia idea ile ni easy, lakini angalia namna ambavyo amegusa hisia za wale wengi shabiki wale.
Za yule kagusa yule ambaye ana kiwango. Umeona? Kwa hiyo Rayvanny hata ile idea yake aligusa yule shabiki mwenye kiingilio 5,000. Inawezekana alishinda kwenda kuona sijui kwenye ukumbi gani huko ambao kiingilio ni shilingi 10,000, 20,000, VIP sijui 50,000, na siku hizi umejigundulia si kiingilio cha chini 10,000, 50,000, 20,000, VIP milioni sijui round table.
20.
Yule hana huo uwezo. Si umenielewa? First of all, naomba pia nitoe kongole kwa Harmonize. Kwa nini robo tatu matamasha yake huwa anaenda Mbagala?
Yes.
He knows that.
Najua
Na kwa nini hata kwenye content yake akamwambia Masela ana support? He knows that. Wao wenye malisho yao wako sio, tuache madharau bro.
sehemu fulani, lakini wao
Hao unaojiona wewe saizi huko hivi ndio waliokufanya wewe uwe hivyo. Hao wa 5,000 ambao wako regular kule. Si umenielewa bro? Alafu sikufichi. Wanasemaga ndondondo si?
so shururu mzee.
Si umenielewa? Bro, unafikiri mwenye genge angekuwa apate faida angekuwa anaendelea na genge mpaka leo? Kwani faida ya duka shilingi ngapi? Si shilingi 10, 20, 30, 50 au 200.
Alafu inaonekana ndo kazi ya ishi.
Si umenielewa? Lakini kwa nini afunge kila siku duka ngaa na mtu anajenga mjengo wako wa maana? Kwa sababu ameithaminisha shilingi 10 anaipata kwenye ile publish. Si umeelewa? Kwenye ile pipi moja ile ya shilingi 50. Yeye amenunua kwa bei ya jumla shilingi 35, ile shilingi 20 ile. Sawa? Ameipa thamani. That's why anajua hii shilingi 20, hizi paketi ina pipi 100. Zikitoka paketi 10,
Na kiasi kadhaa.
20 mara 10 ngapi?
Ili nzuri tu.
Sawa, haya 200 mara pipi maana ngapi? Pipi 1000 hizo. Si ndio? Shilingi ngapi?
Yeah.
Si 20,000 ya shilingi. Si umeelewa? 20,000 kanunua pipi mfuko mingapi? Kila mfuko kanunua kwa 3,500. Umeona? Sasa tuache kuwapumbaza wasanii wetu, haziwasaidii. Huo uchawa wa kuchuma chuma pesa chumeni ndio, lakini kwenye ukweli ongeni ukweli. Vile Baba Levo ambavyo huwa anamchana makavu Rayvanny, anamchana makavu Harmonize, anamchana makavu Marioo, Alikiba, hata bosi wake pia amchane makavu, sio kwa sababu kapewa ulaji tu. No. Haijengi. Sema ukweli kote. That's it.